Fitness. Showtime.
Kwenye ngumi imenyooka, kwanza ni mshukuru Mungu, afu cha pili tumeandaa kurudisha ile position ambayo tuliipoteza. Sasa tuliipoteza sababu tukupigana muda mrefu, umeona, kutokana na baadhi ya changamoto za kiofisi, lakini tunaenda kurudisha kile tulichokipoteza na huenda tukawa zaidi ya pale. Kwanza niwaambie tu watu, mimi nimesaini mikataba na Kemon Sports. Kwa hiyo inapokuja fight yoyote sijifanyii maamuzi mimi. Umeona? Na kutokana na link yangu na watu wana mipango na mimi, ndio maana sikurupuki. Kuna kipindi kwa nina nyota mbili, nikapewa fight ambayo nikiwa na thamani ya nyota mbili, nikapewa fight ambayo ya milioni 84 za Kitanzania. Timu ikaichomoa ile mechi kwa sababu waliongea na watu kutoka Marekani, wakaambia kama ikiwa mna uwezo kumtengeneza bondia akafika level fulani, basi hiyo ni hela ya soda tu, bora asicheze. Kwa timu ikalipokea lile wazo. Ikaja mechi ya mwisho baina ya mimi na Conor Benn, ilikopo dola pound 50,000, ambayo kwa dola ni kama dola 70,000, ambayo ni sawa na milioni 162. Bado timu tena ikaikataa. Umeona, na wakanipa sababu, bwana Abeid, Conor Benn kwanza amekuzidi kilo, umeona, unakupush uende kwenye kilo za juu, umeona mechi kwako ni ngumu hivi na hivi. Kwa kaongea vitu vingi sana, umeona, wakaniambia wewe subiri, sisi tuna invest kwako, kwa kuwa na amani, ikifika muda sahihi utaenda tukupigana. Kwa ni watu ambao sisi tunapigana sio ili kufurahisha watu. Tunapigana kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya baadaye, umeona. Na kutolea mfano mdogo, kuna watu kibao wanacheza mechi kibao za dabi hapa, lakini kiasi wako pale pale nyota 1.5, nyota 2, nyota 1.5, nyota 2, hawaendi kokote. Sasa hizi ni ngumi. Kwenye ngumi kuna vitu viwili, ima upande renki uweze kukutana na watu ambao wanajulikana duniani na wenye nguvu na wenye majina, au upate pesa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.